Hotuba hii ya mlimani kuanzia sura ya 5 mpaka sura ya 7 mwishoni. Sura hizi tatu ni hotuba ya Bwana Yesu, hotuba ya mlimani. Kwa hiyo kwenye mstari wa 7 hapa na hii mistari ya 7 tunaona Bwana Yesu anawafundisha wanafunzi kuomba, anawapa uhakika wa maombi, anawaambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa. Ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anawaambia wanafunzi wake, anawahakikishia wanafunzi wake kwamba kila wanapoomba wanapokea. Anawapa na mifano kule kwenye mistari ya 8 mpaka ya 9 kule anawapa mifano kwamba ninyi mlio waovu hamwezi kuwapa vipawa vyenu vitu ambavyo vibovu. Kwa hiyo akiomba mkate unawapa mikate, akiomba mkate huwezi kumpa jiwe, au akiomba samaki ukampa nyoka, au akiomba yai unampa nge. Kwa hiyo anaonyesha Bwana Yesu jinsi ambavyo yeye ni Mungu na ambavyo ni mkarimu, kwamba tunapokuwa tunamuomba yeye anafanya kama vile tunapoomba. Sasa kizuizi cha maombi, watumishi wa Mungu, kinachotugharimu ni dhambi. Dhambi. Ndio utakuta watu wamechoka hata kuomba, wamechoka hata kumtafuta Bwana kwa sababu ya dhambi, maisha ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo unapokuwa na maisha hayaeleweki, maana yake ni kwamba unaweza ukaomba pia usipate majibu. Na wengi ndio tumekalia kuchini. Tunaomba majibu hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu maisha yako kinyume. Tunaona Bwana Yesu anawaambia hapa wanafunzi wake, anawahakikishia. Lakini pia unapoingia kwenye Luka 18 anawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Unapoendelea ile mistari ya kushuka utakuta anawapa mfano tena wa kadhi, mtu mbovu, mtu mbaya ambaye alitolewa mfano na Bwana Yesu. Lakini baadaye huyo mtu mbaya alikutana na mwanamke mjane ambaye alikuwa anatafuta haki yake. Huyu mwanamke akawa anamwendea endea kila mara, anamwendea, anampiga chenga, anampiga ahadi. Lakini baadaye yule mwanamke aliendelea kukaza na kwenda na kwenda